Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, leo tuko hapa kujifunza mambo mbalimbali kabisa, lakini kubwa kabisa ni kuhusiana na kile ambacho kinamhusu nabii mkubwa ambaye alikuwa anafanya kazi kule nchini Nigeria, kile ambacho kimewekwa na vyombo vikubwa vya habari vya watu wa magharibi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Nadhani mtakijua hapa baada ya mwalimu kuelezea. Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, ya karibu sana kwenye kipindi ya, na nimefurahi sana kukutana na wewe kwa mara nyingine tena.
Naam. Asante sana.
Ya, kuna jambo kubwa ambalo linasikika kuhusiana na TB Joshua.
Mhm.
Huyu ni nabii ambaye alikuwa anafanya kazi kule nchini Nigeria.
Yeah.
Hawa watu wa magharibi wamefanya nini tena kwa ajili ya TB Joshua?
Mhm. Kwanza ninashukuru na tumepata hizo habari na sisi pia vile vile tumesikitika kwa sababu ya kile kitu ambacho nafikiria hapa pia niliongea, wale ndugu zangu wanaofuatilia wanajua.
Yeah.
Nilisema ni katika kuhakikisha wanataka kuifuta legacy ya mtumishi wa Mungu TB Joshua kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa mambo mengi aliyoyafanya katika kuisaidia jamii, lakini pia vile vile katika kuliweka sawa kanisa la Kristo. Kwa hiyo tumeona hii kupitia vyombo vikubwa vya habari kama vile BBC. By the way, BBC ndo wameandaa hizo documentary.
Yeah.
Ni katika kuhakikisha kuwa wanataka kuifuta kabisa legacy ya mtumishi wa Mungu nani? TB Joshua.
TB Joshua.
Na hili jambo niliongea nikasema sio la kwanza, hata Yesu Kristo mwenyewe walitaka pia kuifuta legacy yake, kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Baada ya kuwa Yesu Kristo amekufa na wale askari wakaenda wakawaambia wakuu wa makuhani kwa kile kitu ambacho kimetokea kuwa amefufuka, wakasema no, msiwaambie watu kuwa Yesu amefanya nini, amefufuka, ila waambieni wanafunzi wake walikuja walimuiba.
Amefufuka.
Na sisi liwali atakapouliza sisi tutajua namna ya kumwambia, kwa sababu liwali ni kama leo mkuu wa mkoa angewauliza, kwa sababu yule ndio mkuu wa usalama pale na ni mkuu wa ulinzi. How comes walinzi wanalala wakati wamepewa kazi ya kulinda kaburi la Yesu? Lakini ile yote ilikuwa ni kutaka kufuta nini? Kufuta legacy ya Yesu Kristo. Na Biblia inaongea inasema neno hilo likaenea kati ya Wayahudi mpaka hivi leo. Wayahudi mpaka leo hii hawaamini kuwa Yesu alifanya nini? Alifufuka. Wanasema hizo ni hadithi za Aliflera Ulera, safari saba za Sindibadi Baharia. Kwa hiyo ni katika hayo kuweza kutaka kufanya nini? Kutaka kufuta legacy ya TB Joshua, kwa sababu watu wengi walimuamini, kwa sababu TB Joshua ameleta mabadiliko makubwa sana katika kanisa. Lakini TB Joshua pia amesababisha ufalme wa shetani kufanya nini? Kutikisika. Hilo ni jambo la kwanza.
Kuvurugika.
Lakini jambo la pili, hawa watu wa magharibi uwaga hawapendi kuona mtu mweusi amekuwa ni mkubwa. Unaelewa hilo jambo? Ndio maana unakuta hata Marekani, nchini Marekani, unakuta wale wasanii wakubwa ambao ni watu maarufu wanaundiwa kesi za mizengwe mizengwe, kesi za ajabu ajabu. R. Kelly leo hii anasota gerezani. Lakini kuna msanii mwingine tena tuliambiwa sijui ni nani na yeye pia vile vile wanaanza kumuundia kesi ya nini, simkumbuki jina lake jamani, aliwahi kuwa mpenzi wa J-Lo, Jennifer Lopez. Aliwahi kuwa mpenzi wake, lakini ni mtu mweusi. Lakini ukienda ukiangalia pia hizi magereza za kule Marekani zimejaa watu weusi, kwa sababu wanaujua ukuu wa Mwafrika na wanataka kufuta nini? Kufuta hiyo legacy. Kwa hili ndilo jambo ambalo limekuja kutokea sasa miaka almost mitatu baada ya mtumishi wa Mungu TB Joshua kuondoka duniani, tunakuja kugundua kuwa wamepanga plan. Kwa hiyo kununua watu wakaanza kujilizaliza mbele ya kamera si jambo kubwa sana. Sasa mimi najaribu kufikiria TB Joshua alikuwa ni mwanaume ambaye nafikiri kila mdada au kila mwanamke angekuwa anamtamani. Sio tu kuwa alikuwa ni mwanaume, lakini pia alikuwa ni handsome. TB Joshua sio tu handsome, lakini pia alikuwa ni mtu tajiri mwenye fedha.
Yeah. Tajiri mwenye hela.
Kwa hiyo kama TB Joshua angekuwa na tabia hizo, angetembea na wadada wazuri, wadada warembo. Nafikiri unajua kila mwanaume anataka wadada wa nani?
Yeah. Kuna mtu anauliza kwa faida ya watazamaji, anauliza kwamba hao wanawake waliojitokeza kwa ajili ya hizo tuhuma ni watu gani?
Yes.
Ni wazungu au ni Waafrika?
Wale niliwaona mimi pale ni wabongo.
Ni wabongo.
Nini kubwa sana pale ni wabongo, lakini wengine ukiangalia hata umri wao unaona ulikuwa umeenda kuliko TB Joshua.
Yeah. Yeah.
Na wengine ni mama mmoja anaeleza kwa uchungu, ukimwangalia hata macho yake yana makengeza. Sasa mpaka tunasema hata kama kweli mtumishi wa Mungu huyu sawa, hata kweli alikuwa anafanya finishing kweli kwa watu wa namna hii kweli, kwa unagundua ni vitu ambavyo wamefanyaje, wamevipanga. Lakini pia wengine walikuwa raia wa Uingereza. Leo nenda niambie kitu kimoja, raia wa Uingereza, namna Uingereza inavyojua kujali haki za binadamu, namna Uingereza inavyofuatilia mtu kama amenyanyasika kingono, namna inavyofuatilia na hizi kesi, kwa nini hawakuja wakati huyu mtumishi wa Mungu akiwa yuko hai? Sasa unakuja kugundua shida ni nini? Shida ni kwa sababu TB Joshua alikuwa anawaombea watu waliokuwa wameathirika na roho za ushoga.
Aha.
Zile roho za ushoga walipokuwa wameathirika nazo, anakuja na waombea, wanafunguliwa kutoka kwenye zile roho za ushoga. Baada ya pale, baada ya kufunguka kutoka pale, wanakuja tena wanashuhudia kuwa tumepona kabisa na hivyo. Sasa hawa mashoga wakatangaza vita na TB Joshua, wakasema huyu anatudhalilisha. Kwa hiyo hawa mashoga sasa kile kitendo hawaoni kama ni roho ile imewavaa, wanaona ni udhalilishaji. Ndio tukaona baada ya pale akaunti ya YouTube ya mtumishi wa Mungu TB Joshua ikafanywaje?
Ikafungwa.
Ikafungwa ile akaunti, na ilikuwa na subscribers milioni 5, na ilikuwa na viewers walikuwa wanaangalia ile akaunti walikuwa ni zaidi ya bilioni 1.
Yeah.
Ile akaunti wakafanya nini? Wakaifunga. Na TB Joshua mwenyewe aliongea akasema, tuwaombee watu wa YouTube, hatuna uadui nao, tusifanye nao uadui na vitu vya namna hiyo. Kwa baada ya kuona lile limekuwa hata kifo chake pia watu wengi wanahusisha pia na hilo tukio, kwa sababu Bwana Niko, unatakiwa uweze kuelewa mtumishi wa Mungu kuwa hii dunia wanaoiendesha hii dunia ni mashoga. Na ndio maana unaona leo hii, yani kwa nini ni mashoga? Kwa nini ni mashoga? Unataka kujua kwa nini mashoga ndo wanaendesha hii dunia?
Sijui. Nataka kujua ni kwa nini wanakuwa mashoga. Yeah, nataka kufahamu hilo zaidi.
Okay, kwa sababu hii dunia, anayeitawala hii dunia ni nani? Anayeitawala hii dunia, aliyejipa ukiranja wa hii dunia ni shetani.
Shetani mwenyewe.
Sawa?
Yeah.
Na shetani siku zote anataka kwenda against na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kwa hiyo kwenye zile amri za Mungu, shetani yeye anaenda kinyume na zile amri za Mungu. Mungu akisema usizini, yeye asemi kuzini. Yeye anataka nyinyi wanaume na wanaume muoane, wanawake na wanawake mfanye nini? Muoane. Ndio maana unaona mfano, hata siongei vibaya na watu ndugu zetu wasije wakaelewa, lakini naongea kwa mifano ambayo iko halisi kabisa, lakini hatuongei hivi kujenga chuki na mtu yeyote.
Yeah.
Ndio maana unaona taifa la Marekani kwenye utawala huu wa hawa wa Democratic, achana na ile ya nini wale Republican.
Republic, yeah.
Yes, Republican ndio Donald Trump kule, lakini Democratic ndio hawa wakina Biden, wakina Obama, wakina huyu makamu wa rais anaitwa nani wa Marekani, Harris Kamala.
Yeah. Yeah.
Yes, ndio hivyo. Ndio maana unaona wakati wameingia kwenye utawala ambao ndio utawala wa Biden kwa sasa hii mwaka 2024, Biden aliteua kwenye baraza la mawaziri mashoga pia walikuwemo.
Walikuwemo mashoga.
Yes, kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Pete Buttigieg.
Ala.
Huyu alikuwa ni waziri nafikiri mpaka leo ni waziri nafikiri wa uchukuzi, kitu kama hicho, lakini ni shoga kabisa. Na wakati ule anamshukuru rais, akamshukuru na mume wake. Huyu anayeshukuru ni mwanaume, lakini anamshukuru na mume wake amekaa pale nyuma.
Yeah.
Aya, ukiacha hiyo, juzi hapa kama tuna siku 2 au 3, Ufaransa ameteuliwa waziri mkuu, ni kijana mdogo ana miaka 35, ni shoga. Ameteuliwa yeye na amemtambulisha na mume wake pale pale. Taifa la Ufaransa hili. Kwa nini? Kwa sababu shetani anataka kwenda kinyume na ile mifumo ambayo Mungu ameiweka.
Sasa ukifika hapo, siku chache zilizopita au miaka michache imepita, tuliwahi kumuona Papa Francis akitaka kuhalalisha ushoga kanisani iwe ni jambo tu la kawaida, kama mchungaji akioa mzee wa kanisa iwe fresh, na kama ulivyosema kwamba hayo mambo yatakuwa yaende against na mambo ya kimungu.
Yes. Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Lakini pia Papa Francis huyo huyo aliwahi kutamka kwamba Biblia ambayo tunatumia ime expire, inatakiwa itengenezwe Biblia nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Sasa swali langu ni kwamba je, hawa Freemason wanatamani kulitumia kanisa kuipoteza ile imani ya kweli ya Mungu, alafu kubadilisha hata ile katiba na kanuni za kibiblia ili kusudi waweze kuwaingilia watu kwa urahisi zaidi?
Mm. Mm. Mm.
Wanafikiria hivyo.
Kwanza kuhusiana na swala la Papa Francis, Ni ukweli aliongea vile, lakini maaskofu walikaa wakasema hapana, hatuwezi kubariki ndoa za nini za jinsia moja. Na baadaye Papa mwenyewe basi akaja akakubaliana nao. Sawa. Lakini hii ishu ya Papa Francis iko ndani zaidi. Kwa nini iko ndani zaidi? Kwa sababu unakumbuka juzi hapa tumekuwa na vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini tumekuwa na vita kati ya Israeli na Palestina.
Yeah. Palestina.
Let me talk about hii vita ya Urusi na Ukraine. Kwenye hii vita ya Urusi na Ukraine, pale tulikuwa tunaona Vladimir Putin alikuwa anakataa mambo ya ushoga, akikataa kwa sababu ukumbuke kanisa linaloongoza Urusi, nchi ya Urusi, sio Roman Catholic. Hata papa sio huyu papa wa Katoliki huyu. No, kule kuna kanisa linaitwa Orthodox na wana papa wao tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni as if sasa Putin akiongea vile kukataza mashoga na kutunga sheria hizi za mashoga, papa naye huku anakuja anasema mashoga wakaribisheni kanisani. Lakini juzi hapa Putin alivyosema kuwa sasa anatunga sheria za kuwafunga mashoga, papa naye akatoka akasema hawa wanaweza wakabarikiwa. Lakini tunashukuru Mungu maaskofu walilipigia kelele na nini, baadaye papa mwenyewe akaja akafanya nini, akaja akakubali kuwa okay, basi ikae hivyo ilivyokaa. Ndio ile mimi nilitoa hapa makala nikasema hapa kiongozi mkuu kadanganywa na shetani. Umeelewa? Kwa sababu shetani anaweza akamuingia mtu yeyote. Hata Petro tunakumbuka alivamiwa na shetani. Ndio maana Yesu anamwambia rudi nyuma nani Petro. Petro yeye mwenyewe akakumbuka akasema kweli hapa kwa hiki nilichokiongea inawezekana kweli shetani alinivamia. Kwa sababu shetani yupo kumjaribu kila mtu. Kwa sio neno kubwa kwa shetani, pia anaweza kamjaribu hata kiongozi mkubwa wa nini, kiongozi mkubwa wa kanisa. Nirudi kwenye mada yangu. Nilipokuwa naongea vile kuhusiana na kuwa unaona shetani namna anavyojaribu kwenda kinyume na zile amri za Mungu ambazo Mungu ameziweka, ndio kwa namna hii sasa ambavyo sasa unaona ulimwengu kwa sababu unaendeshwa na hawa watu, ndio watu hawa pia wamewezeshwa pia kifedha. Umeona, na ndio maana unaona yani utanielewa tu kwa ushahidi kabisa.
Yeah. Yeah.
Ndio maana unaona wanazunguka kwenye nchi ambazo hazijiwezi kifedha, wanawaambia hizi nchi hasa za Afrika, wanatuambia huko Afrika kuwa nyinyi mnatakiwa mkubaliane na demokrasia. Na demokrasia yenyewe ndani kuna haki za binadamu. Na ndani ya haki za binadamu mojawapo ni kuelewa au kutambua uhuru wa mtu kuchagua. Kama ni mwanaume akitaka kuolewa msimuingilie, kama ni mwanamke, yani wanatuonyesha namna gani ya kuishi. Lakini hawawezi wakaenda wakawaambia Wachina nini cha kufanya, hawawezi wakaenda wakawaambia Wahindi nini cha kufanya, hawawezi wakaenda wakawaambia Urusi ni nini cha kufanya, kwa sababu wale wanajitambua. Lakini mtu mwenye njaa yuko tayari kufanya chochote kile. Kwa hiyo sasa hii sasa ndio maana wakatangaza uadui na nani? Na mtumishi wa Mungu T.B JOSHUA, kwa sababu wao wanachukulia kama anawadhalilisha. Wanasema wao wenyewe kuwa ni udhalilishaji ametufanyia. Kwa katika kulipiza na katika kuhakikisha wanafuta legacy ya mtumishi wa Mungu T.B JOSHUA kwa kazi kubwa aliyoifanya, ndio haya sasa unayaona wameanza kuyaongea. Kwa sababu T.B JOSHUA angekuwa ni mtumishi wa uongo kipindi kile kile wangekuwa wameshafanya ya kwao. Sasa wamesubiri mpaka ameondoka duniani. Tumekaa BBC wanakuja wanaandaa makala ya kumdhalilisha mtumishi wa Mungu T.B JOSHUA. Ndio kazi zao, na wanajua hiyo habari yao itaenda moja kwa moja. Mimi angalizo langu labda ni moja kwa watu waliokuwa wanamwamini T.B JOSHUA kama mtumishi wa Mungu, wasivunjike moyo. Sawa? Kwa sababu hata Yesu huyu tunayemwabudu, wanafunzi wale waliokuwa wanamwamini kipindi kile, alafu wakaja wakaambiwa kuwa mliambiwa kuwa Yesu alisema atafufuka, wanafunzi wake wamemwiba. Magazeti ya kipindi kile yaliandika ile habari.
Yeah.
Na wengi waliacha kumwamini Yesu wakidhani ni ukweli kuwa wamefanya nini, wamemwiba.
Amemwiba.
Kwa hizo ni nini? Hizo ni propaganda. Sasa mtu ambaye alikuwa anamwamini mtumishi wa Mungu T.B JOSHUA, alafu kwa kusikia habari hizi za BBC akaacha kumwamini. Naomba mimi nikutie moyo na wengine ndugu zetu kuwa wasivunjike moyo kwa ili ambalo BBC wamelifanya.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu nakumbuka hata Magufuli alipokufa walitaka kuifuta legacy yake.
Yeah, wataka kuifuta. Yeah, yeah.
Unakumbuka vizuri? Haya, Magufuli mwenyewe akiwa yuko hai, ni watu gani walikuwa wanatangaza kuwa Magufuli ni dikteta?
Ni wazungu.
Ni wa hawa hawa BBC.
Yeah.
Hawa hawa ndo walikuwa wanasema Tanzania kule wakati wa corona, wakati wa COVID, unakumbuka? Walikuwa wanasema watu wanaokotwa wamekufa barabarani wakati wa Magufuli.
Yeah.
Sasa kama hawa ndio walikuwa wanatudanganya, na tuwe na uhakika kabisa kuwa ili na lenyewe ndugu zetu wasiwe na wasiwasi. Na ninasema hivi kwa sababu inawezekana pengine wewe ulikuwa ni unamwamini mtumishi wa Mungu T.B JOSHUA, na katika kumwamini kule ukasikia hizi habari ukaacha kumwamini, manake ile miujiza uliyokuwa umeipokea kupitia yeye, ile miujiza pia itafanya nini? Inaweza kuyeyuka. Nikupe mfano mmoja mdogo tu. Nchini Marekani kuliwahi kutokea bwana mmoja alikuwa anaugua kansa ya ini.
Yeah. Yeah.
Sasa kwenye kuugua ile kansa ya ini akaenda hospitali, daktari akamwambia usijali, kuna dawa hapa nitakupa utazitumia, yani akamwandikia dozi. Dozi hii bwana utaitumia miezi 3, basi utakaa sawa. Yule bwana kweli akaanza kutumia zile dawa na akakaa sawa kweli ndani ya hiyo miezi 3, akakaa miezi 6, akaenda kupima, hana kansa, amepona mzima kabisa. Sasa ikapita miaka 2, wakatokea wanaharakati fulani wakaanza kuzipinga zile dawa huyu bwana alizozitumia. Wakapinga wakasema zile dawa ni bogus, zile dawa ni za uongo, sio za ukweli. Kwa hawa walimdanganya huyu mtu. Yule bwana kusikia ile taarifa akaanza kuumwa. Kusikia tu ile taarifa vile, hofu ile, akaanza kuumwa, akaumwa mpaka akafa.
Hofu.
Sasa Marekani wana utaratibu, mtu akiumwa huwa wanapasua kutokea hapa juu mpaka hapa chini ya tumbo ili waweze kujua ni nini kimemuondoa. Una habari walikuta ini ni zima kabisa.
Nzima kabisa.
Walikuta kila kitu ndani ni kizima kabisa, lakini ni nini kilichomuondoa pale kwenye ile?
Hofu.
Ni hofu ambayo walikuwa wale wanaharakati wameanza kufanya nini?
Yeah.
Kuiongelea. Kwa the same, hii ni kutia hofu, ndio kazi ya shetani. Kazi ya shetani hii ni propaganda, kutia hofu watu. Kama ulikuwa unamwamini T.B JOSHUA kama mtumishi wa Mungu, uache kumwamini. Kwa ndio hasa hivyo, lakini ni katika mwendelezo ule ule wa wazungu katika kuhakikisha mtu mweusi anakuwa ni duni siku zote.
Yeah.
Yeah.
Na kuna watumishi wengi hapa Tanzania na nje ya Tanzania ambao wamekuwa wakikemea sana mambo ya ushoga na usagaji. Sasa baada ya hili ni kama vile kuna pressure imeingia kwenye baadhi yao. Umeona? Wanaona kama sasa na wao wanaweza wakaja wakazushiwa kitu kingine ambacho kinaweza kikafanya kupoteza ile brand yao. Wao tunaweza tukazungumza nao kwa namna gani? Yeah.
Tuwatie moyo tu.
Yeah.
Yaani kuna vitu vya kutumia akili. Kwa unaweza pia ukawa unaongea kwa kutumia akili. Kwa sababu tunaweza tukawa tunakuhitaji zaidi kuliko hivyo. Umeona? Kwa kama mtu anakuwa na uoga, uoga sio dhambi. Umeelewa? Kuna uoga mzuri na uoga mbaya.
Yeah.
Hata Elia mwenyewe alikuwa na uoga ule mzuri. Maana aliposikia Yezebeli anakutafuta alichomoka mbio.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu akasema nani anakufa mapema hapa. Umeona?
Yeah.
Na akafanyaje? Akachomoka mbio. Kwa hiyo hata watumishi wa Mungu wale wenye brandi kubwa kama hili jambo wanaona kabisa litakuwa na shida, basi ni vyema wasiliongelee ili kuweza kuweka sawa mambo.
Yeah.
Kuna watu wengine wanasema mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Kivipi? Umeelewa? Si unanielewa nikiongea hivyo?
Yeah, naelewa.
Mtu anasema mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Ndo Yesu ndo alikufa kwa ajili yetu sisi. Sasa sisi tunamfiaje tena Yesu? Alafu tunaishi kwenye dunia ambayo kuhubiri habari za Yesu sio dhambi.
Yeah.
Haukatazwi wala haupigwi. Sasa huyu anayesema anakufa kwa ajili ya Yesu ni nani? Na unakuta ni kutokuelewa tu. Kwa hiyo ni mambo kadha wa kadha kama hayo. Mimi ningependa tu kuwatia moyo kwa namna hiyo. Lakini pia dhambi tusiache kuikemea. Kama maaskofu hawa wa Roman Catholic si wamesimama kidete kupinga ile kauli, hata kama ni kiongozi wao mkuu, lakini wamepinga ile kauli mpaka kiongozi mkuu mwenyewe ameelewa. Umeelewa? Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa tusimamie haki, lakini pia vile vile twende na akili.
Yeah. Vipi, kuna kitu kingine ambacho kinaendelea kusikika kwamba hawa jamaa wanafanya namna ya kueneza hiyo kampeni yao ya ushoga na usagaji kuanzia kwenye shule, mashuleni huko, kwenye shule za boarding na nini.
Yes.
Ushawahi kusikia kitu kama hiki?
Kipo, sio tu kusikia.
Yeah.
Na mimi nimewahi kushuhudia baadhi ya shule kabisa wanalipwa fedha.
Yeah.
Hata kuona kwenye ripoti ile ya Mwakyembe, walikuwa wanaongea kwani kuna walimu kabisa mtu anapewa hela.
Yeah, niliona.
Na wakuta hela ni hela ndogo tu kwa siku 20,000 wanaenda kwenye semina.
Yeah.
Hayo semina wanaanza kufundishwa sasa kuwa hiki kitu sio kibaya na nini. Mimi nimewahi kuona mpaka mzungu mmoja ameingia mpaka Umasaini, anawafundisha Wamasai.
Yeah.
Hebu naenda kaangalia ile Wamasai walivyo na ile mila ngumu.
Yeah.
Lakini bado huyu mzungu amepenya kwenye hiyo ngome ya Wamasai, anawafundisha kuhusiana Mambo ya ushoga na usagaji.
Endo.
Kwa hiyo ile ni roho. Umeelewa? Shetani yuko kazini, kwa sababu shetani siku zote anataka aende kinyume na Mungu. Ndio maana nikasema Mungu anaposema usizini, yeye anasema sio tu kutokuzini, yeye anataka kabisa muoane watu wa jinsia moja, mambo ambayo anajua kabisa ni chukizo, kwa sababu Biblia inamtaja shetani Ibilisi kuwa ndio mungu wa nini, wa dunia hii. Kwa siku zote yeye anataka kwenda kinyume na maagizo ya nani? Maagizo ya Mungu. Kwa kitu kikubwa sisi kama wazazi tuwalee watoto. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa nani? Atakapokuwa mzee.